Neti yake.
Kwani akistream hivyo huko ina stream na net yake?
Mimi nimeona inaonyesha imeanza kwa wapi?
YouTube.
Endelea sasa hivi.
Hii live. Eh.
Hebu pima. Imeanza. Haya.
Good afternoon.
Endelea.
Welcome again, ladies and gentlemen, here at US TV. And today at our show, hashtag at Jukwaa la Vijana, we will be discussing about different issues. And today, as you can see, I'm Fahima Kasim, your favorite host, and my colleague,
Faith or Faiza.
Faith or Faiza. Okay, you can, the one which you would prefer, it's okay. And today here at hashtag at Jukwaa la Vijana, the main thing we will be discussing about is issues or factors affecting the youth in the society.
It's fine.
What do you think, Faiza?
Okay, when you say issues affecting the youth, you know, we are the youth, and there are those who are watching us also, they are youths.
Yeah. Okay.
And most of the top stories we hear from our colleagues, friends, family members, and also people that we know and we don't know, like one of them is lack of employment.
Mm-hmm. Lack of employment.
Yeah, opportunities.
All right. Yeah, I've seen this. It has really affected the youth. So many youths are outside. There are so many graduates, by the way. People are outside from campus. People are graduating with good grades, some even distinction. People did so well in school. But again, outside here, there are no jobs. Like, there are no jobs. So this is the major challenge facing the youth, according to what Faiza is telling us. And yeah, we can say that lack of employment is really a challenge to these youths, because these people get out of school, they all of them, they ought to find good jobs and maybe use the money to pay their bills or maybe do something constructive with it. But again, they end up just in the streets roaming around. They end up taking their CVs everywhere and they never get a call back for the job.
Yeah. Na mara kwa mara kama vile vijana wanapitia changamoto, ha?
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Unapata mtu amesoma, amepata hata PhD. There's also at that time at the news that you saw that there are some youths who were demonstrating, walikuwa katika maandamano barabarani. Kwa sababu nini? Leo umeamka una makaratasi mazuri yako wapi pale sandukuni, lakini unaamka unaenda kufua nguo, unaamka unaenda kuchoma makaa, unaenda kuchoma mahindi. As in the jobs that you do, yes, we are not saying that those are bad jobs, no, but your papers are back there and you are doing menial jobs and then you are being paid low na kuosha vyombo katika mahoteli and then you're given jobs.
Actually, I think Faiza has a point because way back during the demonstrations, we saw how bitter youths were. And almost like if you could see in the demonstrations, most of the youths used to be in front and most of them used to lead those demonstrations because of high cost of living and lack of jobs in the country.
Yes. Yeah.
And most youths were like, what I'm doing right now, it's not what I'm professioned to do.
Yeah. Yeah, and also.
I'm doing this because of lack of employment, and this is some of what they're doing are really lowering their dignity. Maybe people in the villages have high expectation of their kids or their relatives, and then you ought to find like these people.
Yeah.
You ought to find these people wako tu huku wanafanya kazi ni kazi duni. Actually, someone is not even proud of what he is doing or she is doing. Juu utapata, "I've got papers, I've got good grades, but again, they ain't helping me out."
Ndio. Alafu Faima, kwa mfano pale nyumbani unapigiwa simu leo, unaulizwa mwanangu waendelea vipi?
Uh-huh.
You are like, I'm good mom.
Ah,
Wafanyeje? You are like, I'm in a station but ama tuseme for example of course unaona hata teaching na nursing back in the day we used to say 2015 ilikuwa sure bet that you used to get out of school na unaingia kazi direct.
uh-huh. Mm-hmm. Mm-hmm.
But now I have some cousins and friends wenye wananiambia it's not as easy as it used to be.
As it used to be.
Eh? Siku hizi
Naweza sema nowadays it's high time maybe the government should create job opportunities for these people. I think pia it's high time maybe the retirement age irudishwe nyuma kidogo.
naam.
It shouldn't be at 60, maybe at 50 or 55.
Alafu kuna wale wenzetu ambao wako makazi na unajua vile kama una Wako miaka 70 na hawang'oki pale, unacheki, hawatoki kabisa, ndio hawataki kutupa nafasi.
Mm-hmm. Hawang'oki and they are preferred to us kwa sababu wanaambiwa they have experience and they are good at that. But now that us, they refer to us as amateurs. Wanasema huyu, she's just fresh or he's just fresh from campus, he can't do this.
Kweli kabisa, ndio,
Like wanatudoubt na hii ni kitu maybe mtu amesomea for 4 years. That's not something nice.
na si vizuri jamani, si vizuri.
It's not appealing at all. Inavunja moyo wanafunzi, inavunja moyo most of the youths kwa sababu tunaona most of us actually unaweza pata kwa or sometimes lack of employment, tunaweza sema pia these connection things in Kenya, like as long as you know someone in that area, if you have a godfather in that area, sorry to say that, but most of the things is like ukifika pale na kama unajua mtu huko mbele, they don't even care what you will say in your interviews, they don't care what is in your CVs, but or you just have to pay for something for you to get a job, and it's not something nice.
Naam, kabisa. Yeah, uko na God Papa. Ndiyo. Kabisa. Ama Na sasa unapata grade yako iko chini kabisa, na kuna yule ambaye alifuzu vizuri, they have an A plus, they have a B, na wakati wa huo huo wao wanang'ang'ana kule nje na jembe.
Yeah.
They are in the farms, they are in the streets as conductors. Tunaheshimu hizi kazi, ni nzuri sana kwa sababu at the end of the day zinatuwekea nini? Chakula katika meza, si ndio?
Yeah.
But why should we be struggling out here, our youths, our fellow youths, why should they be struggling out here wakati kuna opportunities ambazo zinaweza jengwa na hao ambao walitutangulia, hao ambao wako miaka 50 kuendelea, wanafaa kuwa wamefungua makampuni yao, mabiashara yao, wanatuajiri, wanaajiri wale vijana ambao wametoka, wale ambao wamejiunga vyuo vikuu, wanaajiriwa pia ma part times, unacheki. Lakini ukiona kama vile nafikiri huwa ni uchoyo ama sijui ni ubinafsi ama huwa sijui ni nini. Alafu sasa wakati kama huo huo kuna pointi nyingine ambayo tulikuwa tutaka kuwauliza wapenzi watazamaji wetu. Kuna vijana ambao wanasema ya kwamba hata kando tu na kazi kuna mambo ambayo pia yamechipuka ambayo ni kama failure to succeed in education system, ambayo hiyo pia tukielezea ni kama unapata mtoto amesomeshwa katika shule ya msingi, akaenda shule ya upili, lakini akatoka na nini? Na alama ambayo sio nzuri, kama zile ambazo zinaitwa A, E ama D minus, ambazo zinaitwa D plus, ambao hawakufuzu vizuri. Katika hii point ya failures to succeed in education system, mwenzangu Faima, waona vipi vile watoto wengine wanapelekwa shule na wazazi wao, lakini unapata hawakufuzu vyema, they didn't pass in the examinations.
Aha.
So when they come out here, they also suffer, they are stigmatized, and then pia wanakejeliwa na wale ambao walipita vizuri ama wale ambao wanajiweza, wale walitangulia. How do you want to advise our fellow youths who are watching us ambao hawakufuzu vizuri, wamepata D, wamepata F, nini?
Mimi, all I can say, naweza sema in this world, you never know. Maybe if you can't excel in education, find something or find something which you have strength in.
A skill.
Yeah, find a skill that you are good at. And mimi naweza sema most of the youths wenye tunaona huku nje, some of them were not even good in school.
Ndio. Ndio, kabisa.
By the way, according to researchers, tumepata kwamba watu wengi wenye wameweza kufuzu katika maisha, more so the youths, ni watu ambao hata they never went to campus, kwa sababu yeye alitoka after high school, alitoka akachangamka, akasema, "Now I'm not good in studies and now nimejua masomo haiwezi nisaidia."
Kabisa. Kabisa. Akajituma.
Akajituma, akatafuta tu kitu yenye anajua nikiweka my all energy pale nitakuwa, yeah, just like a small business.
Ndio. Yeah, just a small business.
So ana grow tu nayo, ana put in the efforts, then by the end of the day unapata this person is a millionaire.
Ndio.
Unamaliza 4 years, unarudi tu kwa the same same person mwenye ulimwacha ukiwa shule, anakuja anakuemploy.
Kabisa. Ndio. Ndio.
So me, I think don't look down upon others. Don't despise humble beginnings.
Yes.
Kama mtu uliona like shule it's not like hii elimu uliona ilikuwa ngumu kwako, haukukuwa unaweza Pita mtihani, hiyo sio mwisho wa maisha yako.
Ndio. Mhm.
Just find something constructive yenye unajua ukifanya you can convert it na inaweza kuletea a source of income, na kama ni kipato chenye kinaweza kukukidhi mahitaji yako pamoja na familia yako, then well and good.
Ndiyo. Mhm. Ndiyo. Mhm. Taji yako. Mhm.
We are all here to survive after all.
Yeah. We are all looking for money. Na hakuna pesa imeandikwa hii ni ya surgeon, hii ni ya banker.
Exactly. Yeah.
Hakuna pesa ambayo imeandikwa hii ni ya mhandisi, ah, this is an engineer, and this is a conductor. No. Money revolves around the world, around Kenya, equally to equal individuals. Kwa hivyo ni jukumu lako ujitume kama mwana youth ambaye ako pale nyumbani unatutizama siku ya leo, you have given up in life, unajiuliza, je, nitafanya nini? Na kama hata hii job opportunity ikitokea, I have failed in school. Huh?
Actually, for now, what I would advise people ni that school, it's okay. Ndio maana tunaona so many graduates out here, tunapata wanahangaika na kazi, hakuna makazi, so they just have to look for something else to do for them to generate a source, for them to generate income.
Yes. Ndiyo.
So I think, actually, according to me, if somebody asked me about school, naweza sema maybe school is old fashioned.
Yes. Ndiyo.
What we are trained in school, we rarely use it in the normal world or in the current world.
Mhm. Yeah. Mhm. Kwa mfano kama wazungu vile, unaona hata wakiwa kindergarten wanafunzwa musicals.
By the way, yeah, I'm so happy with this CBC thing.
Unacheki wanafunzwa musicals.
Juu nimekuja kuona at least CBC, hata mtoto aki drop out kutoka class 8 anajua I'm good, or grade 6, sorry.
Yeah. Mm. They have a skill.
I have a skill, I'm good at this, I can do this, I can make this for my own, and maybe I can trade it to get some cash.
Mm. Yes. Yeah. Mm-hmm. All right.
But unaona the 8441, sisemi ati ilikuwa mbaya, but imagine, I think after ulikuwa ukifika after form 4, okay, still hakuna kitu unaweza fanya, hakuna kitu ulikuwa unaweza fanya apart from venturing into just small businesses, kutumia tu ka knowledge kenye umetumia shule, and shule ilikuwa more of theories than practical.
Yes. Compared to now. Yeah. You're like, mm-hmm. Ndiyo. Businesses. Ama kuajiriwa. Mhm.
So maybe you might think in your head, "I'm so good at this, I will try doing this," but ukijaribu ku put in the effort, unaona haiwork, unaona hapana, this is not my place, alafu unapata, "Hey, this is too late for me," and you keep on giving up.
Ndiyo. Mhm. Yeah. Mhm. Ndiyo. Mhm.
But at least with CBC ni kitu utakuwa unaifanya ever since uko kindergarten, unajua I'm good at maybe woodwork, I'm good at music, I'm good at life skills.
Ni ukweli. Yeah. Kabisa.
So maybe you can generate or come up with something of your own, and it will help you.
Aha. Yes. Ni ukweli.
And I advocate for that, by the way. Self employment is the best.
Aha. Skills. Ndiyo, kwa sababu hata ukiangalia matajiri wa kisasa ambao wanachipuka ni wale ambao hata ni dropouts wa class 6, class 2.
Yeah. Yeah, exactly.
Nina marafiki zangu kadha wa kadha ambao sitawataja hapa kwa sababu ya controversial issues, lakini unapata mtu ana magari yake, ana V8 zake, ana magari kule barabarani, malori zake, ameinvest. Unacheki? Na wale watu huwa sijui ni kama Mungu huwa ni wa maajabu, kwa sababu hauwezi pata masomo alafu pia umshinde ule mtu pia kihela. Yeah, there are those who have both, lakini wanatia bidii sana.
What I would say ni like God haezi acha mtu wake. Like everybody has a purpose in this life.
Kila mtu lazima apate.
So if you think you're good in school, maybe you, yes, you are good in school, and maybe I'm good at something else, I'm good elsewhere.
Ndio. Yeah.
So you can go, okay, so si ati pia I'm looking down upon those who are good in books ama good in school work.
Yeah. Yeah. Mhm.
Hapana, if you're good in school work, like everybody atumie mahali, okay, your strength to generate income.
Ndio maana
So kama wewe uko poa kwa vitabu, just focus on books.
Ndio.
And if you think the earlier you realize your strengths, the better.
Mhm. Yes.
Kwa sababu
Na ndio maana wazungu wanasema we can't all fit in one pot.
yeah, exactly.
There have to be those who are up, those who are in the middle, those who are low, and those who are trying to be somewhere. Unacheki?
Yeah.
Ah, naomba unipe point nyingine dada.
Tukiachana na lack of employment opportunity, sorry, but again we have to, okay, ni nini ambayo unafikiria ikiweza fanywa hapa, okay, in our country sahi inaweza change this whole thing ya lack of employment?
Failure. Mhm. Yes. Yeah, kwa sababu vile tumevyo discuss lack of employment and failure to succeed in education system, hizi pointi mbili zinaambatana ana kwa ana na mambo ambayo unaweza fanya ili kubadilisha hii opportunities job upate tunapata Opportunities kwa zaidi ni kama vile nilivyoongea kale awali nikasema wale waliotutangulia wapate kutuandalia nini mahali ambapo tunapo, yeah, job opportunities,
Mm-hmm. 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 Oh, so Faiza is trying to say those people who are skilled in their work, they should try. By the way, it's true.
create jobs.
If you see you have an experience in something and you can start something for your own, please do it.
Yeah. Yeah.
It will help the amateurs or the other people outside here.
And it has helped a lot.
So yeah, it has helped a lot because, for example, if you're a nurse, you can do it for maybe 30 years, yeah, and maybe start a clinic of your own.
Have a clinic. Yeah.
At your clinic, at least you will create employment. You will have to hire nurses who will take care of the sick.
Opportunities.
You will have to hire those who will be washing your janitors.
Yes.
Yeah, you will have to hire janitors.
Yeah.
So I think if you are listening to us, our ladies and gentlemen, please, usikae kwa kazi sana.
Able. Yes.
Sometimes I think just get your skill and find something else to do, something creative.
Ndio. Ni ukweli.
Unaweza hata invest, you can invest and maybe use your career to help other people.
Ni ukweli.
Yeah, juu the moment tuseme kama nurses, hata pia for the teachers pia tunaweza sema you can start your own school. It's very possible.
Ndio. Unaweza anzisha shule yako.
You can use resources and at your school you will employ watu wengi. Lazima kukuwe na janitors, lazima kukuwe na teachers, lazima like you will just,
Yes. Ndio maana unaona siku hizi kuna private schools nyingi.
yeah, private schools zimejaa and it's so nice.
Yes.
Big up guys wenye wote wenye wana own private schools, big up.
Yeah, walimu wanatia bidii sana.
At least you've created something for someone.
Ukweli. Na private hospitals,
Yeah, hadi kuna yeah, there's so many private companies, private law firms, private hospitals, private, kuna hadi private television stations.
companies. Yes. Private vehicles, transports.
You never know.
Yeah.
But mimi naona, yeah, we as the elderly in the society, we just have to create a way for our youth.
Ndio.
So the moment you do that, you will be saving like 10% of the youth.
Yeah.
So if you employ them, itakuwa tu better, na ukumbuke utakuwa pia umenani maisha ya mtu, ume level up maisha ya mtu.
Ni ukweli.
So God atakuacha hivyo.
Aya. Ndio.
God sees.
Tukisonga mbele kuna family problems.
Family problems.
Ndio.
Yeah.
Hizi unaona kama gani? Kuna wale wazazi ambao wana limit watoto wao ama unaona vipi?
Mi naweza sema family problems, maybe there are toxic parents outside here wenye like you do burden your kids a lot.
Yeah.
Tunaweza sema you are toxic, but every parent ana believe yeye ni mpoa kwa mtoto wake.
Yeah. Kabisa.
But what you guys don't know is that outside here there are toxic parents and it's not something awesome.
Watu wanapitia mambo. Ndiyo.
Unapata tu mtu, wazazi wake wanamstress.
Kwa mfano vile musicians, for example, anataka kupursue music lakini wazazi wake ni surgeon, engineer, wanamwambia, "My son, my daughter, you have to follow our footsteps.
Yeah. There is no future.
Kama sio hivyo, get out of our house."
Yeah.
Unacheki? Hiyo pia ni kitu ambacho kinachangia katika ile ma problems katika familia ama vipi?
Problems to the youths. Yeah, sure.
Yeah.
Unapata mzazi wako, mi naweza sema parents outside there, tafadhali support your kids. Unajua unaweza kuwa you can't see the good in that, umforce afanye kitu ambayo si passion yake.
Yes.
That person won't be productive in that field.
Yeah. And something good.
Juu you forced me, maybe my passion was in journalism, but again you forced me to do to be a surgeon.
Yeah. To be a surgeon.
I will be there, but whole time I'll be thinking about journalism.
Yeah. Your mind is
I won't put my full energy in journalism, in I mean in medicine.
Yes.
Juu nitakuwa tu nasema hapana, this is not even my dream.
Yeah. This is not what I was meant to do.
I'm doing it for the sake of my parents, and maybe I might even end up messing.
Ni ukweli.
Kuna watoto hata unapata
That's why. Yeah.
wanakwambia, hapana, I'm not in good terms with my mother or my father just because I chose to do something different in life.
Yeah. Do you know this leads to depression and even committing suicides to some of the youths out there because of family problems?
Yeah. Yeah, some people end up being depressed juu wana feel ni kama they are being rejected in the family.
Yes.
Tukiongelelea toxic parents, kuna those parents, tafadhali muliwaleta kwa dunia, just check up on your kids.
Yeah. Muwapende tu. Yes.
Like unaweza pata mtoto is going through a lot, but again maybe the parents are working 24/7 and they don't even have the time. They don't even have the time to they don't even have the time to check on their kids.
Yeah. Yeah, on their kids.
Sa unapata kila saa, ai, unaona, ai, mtoto huyu, mtoto anaweza sink hata into depression kwa sababu vitu zenye anafaa kuambia mzazi wake, sasa ataenda anafikiria nitaenda nje ni discuss na nani?
And then Ndio, ni ukweli.
And that is where you find most youths venture into drug abuse ama
Yeah. Ndio maana hata unasikia wazazi kama wale, they should nurture the talents of their children.
Their children, yeah, sure.
Wakati ambapo unaangalia unaona mtoto ni huyu na hapendi masomo, lakini kuna skill ambayo anayo ama kuna jambo ambalo ni zuri kama talanta ama kuna gift.
Aha.
There are gifts also, like gifts in the churches, kama uimbaji, kama dancer, kama preacher. Unajua kuna hata gifts katika mosque, unapata huyu ni shehe.
Yeah.
You have to nurture them into being such people, kwa sababu si lazima uwe engineer, si lazima uwe mwalimu, si lazima uwe katika taaluma zile mbalimbali ambazo watu wanajisikia nazo siku hizi.
Yeah, sure.
You know, people are being proud of being career people.
Mimi, okay, actually what we have to tell parents and to all the parents outside there that are watching, I just know that just support your kid.
Yes.
There are so many people outside here when you can support your kid.
Yeah.
Tunaona there are so many people who have made it in life na si eti ni doctors ama nini.
Yeah.
Kuna hata watu wenye they are jobless, but again unapata tu ni mtu aliamua, let me do this, let me venture into business.
Yeah. This into art.
Ukapata art like katika kila field tunaona kuna watu wameprosper.
Yes.
So don't usikue tu hapo kila saa unaanza kuambia mtoto wako this won't work for you.
Ndiyo. Kabisa.
At least that person yeye anajijua.
Be there to support them.
Just advise them, but don't decide for them.
Ndiyo. Na washikilie.
Wewe wa advise, but don't ever decide for them.
Alafu
If they choose to do it, let them do it.
Ndiyo.
Juu at least ataweka nguvu yake pale and this person anaweza kuja akuwe mtu hata we mwenyewe hautaamini.
Ni ukweli. Yes, and also if you are a parent and you are able, you should support your children.
Yeah.
Like for example, ameamua kufungua biashara, unamsupport kama unaweza, yani wewe unajimudu, you are above average. Eh? Unajua kuna wale middle class, kuna wale ambao above average, kuna wale hatutasema mtu ni poor, lakini watu wanang'ang'ana kimaisha, unacheki. Kwa hivyo ukiwa kama wewe ni mzazi pale nyumbani, una manephew wako, una manieces wako, you have your daughters, you have family friends, you should also help those who are in the orphanages, like there are those parents who adopt children and they come to kuwatesa katika nyumba zao.
Aha. Yeah.
Unacheki? Kuna?
Okay, kama utaadopt mtu kuja umtese, there is no need for you adopting one.
There's no need.
Mwache tu kwenye ataka because okay, you traumatize these kids, unawaharibu kabisa.
Yeah. Ndiyo.
Do you imagine he is just there, you lower their self-esteem, you lower their dignity, and this person ends up to be a miserable person in life.
Kabisa. Yeah.
Na pengine ungemwacha in that children's home, he could be
And they end up dead. They could be. Yeah.
someone better in life. So if you think you don't have a big heart for you to adopt and raise someone else's child, tafadhali wachana na yeye.
Yes.
Vitu zingine don't force.
Ndiyo.
Don't, if you don't have passion for that, wachana nayo.
Because it was also a curse. Ndiyo. Mambo mengine yanatuletea laana kimchezo mchezo.
Just sasa, yeah, you might take it lightly, but remember Mungu wako, maybe that is even an exam unapatiwa.
Na pia, Ndiyo.
You never know.
Yeah. And then there's also this family problem that unapata mzazi, they really want to take their children through school, but they're not able, lack of what? Like the basic needs. Unacheki, unapata mzazi hata anashinda kibarua siku nzima.
Yeah.
Eh? Mimi I big up wale mama zetu ambao wanakwenda kufua, wanakwenda kulima mashambani, wanakwenda kutafuta vibarua vya nyumba, ndiposa watoto wao waendelee na masomo.
Yeah.
Unaona? Kwa sababu ndio.
Wazazi pia wanajituma and we thank you guys. We are not taking any of that for granted.
Kabisa, ndio.
Mungu awazidishie and awajalie umri mrefu you all, because you people struggle.
Ni ukweli. Yes.
Like there are some parents, what they do, unaona tu hii kitu ina drain, alafu unapata, okay, the most heartbreaking part ni hiyo yenye mzazi he's of old age, akiimagine ana struggle, and you as the kid, you can't even see that.
Yeah. Yes. Age. They're struggling. Yeah.
Umeshinda tu umeweka pressure mzazi, unamwambia, ai, nataka do ya hivi, and you see your parent is hustling hard.
Mabasha. Yeah.
Unapata hata halali, the health, like ako affected, hata mwili sio poa, like health wise he's not okay or she's not okay, but she or he is still going miles to provide for you.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah.
So mi nasema kama mzazi wako ana provide, just respect them, we fanya kila kitu kenye itampendeza and yeah, you'll be good.
To make sure you're okay. Ndiyo. Ni ukweli. That's one of the top things yenye inafanya wana youth, wanaitwa vijana wajitose katika mambo ambayo si mazuri, especially peer pressure.
Vijana, yeah, si mazuri kweli.
Unaona?
Aha.
Unakuja huku Nairobi, we ni mtoka bara, unakuja Mombasa, unapata uwe kumbe life ndio hii.
Uh-huh. Mm-hmm. Mm-hmm.
Eh? You find people wearing good clothes.
So I think if it comes to peer pressure, more so the campus kids, not kids, the campus youth.
Uh-huh. Yeah. Yes.
Juu unaweza pata campus kuna hadi adults, yeah.
Mm-hmm. Yeah, there are people who are over 30.
So I think if you come, ukitoka mbali and maybe let's say you're from the villages and this is the first time you're in town, juu umekuja for education, please let it be education.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
It is good to explore, hatukatai, just explore, but remember where you came.
Yeah, stick to your lane. Kabisa.
Never forget home, never forget where you came from.
Ndiyo. Mm-hmm. Ni kweli.
You came from that village to change home. So remember, by the time you're leaving this town, ukuwe umechange home.
Mm-hmm. Yeah, people will be expecting you to come and bring something good to society.
Usisahau. Yeah, you have to give back to the society.
Yeah, because hakuna vile.
Usikuje huku, don't be carried away by peer pressure.
Mm-hmm.
Unapata
Mm-hmm. Makeup, you know.
okay, it's okay. It's okay if you can do makeup and nini, but please don't venture into the negative things because you don't know.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
You Mm-hmm.
What I'm saying is that unapata nacheki vile uko natural.
Mm-hmm. Yeah.
Unapata kuna yule ambaye anataka kupendeza zaidi. Unaona?
Uh-huh. Uh-huh.
Sisemi lipstick ni mbaya, hapana.
Mm-hmm.
Lakini you are not able to find that thing or you are not able to afford it.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Eh? Alafu wewe unaingia katika mambo ambayo hayaeleweki, unaanza mambo ya anasa, usherati.
I think for the youths, just live within your means or even below your means.
Huh? Yes. Mm-hmm. Yes, just stick to your, yeah.
There is no need for you to raise standards for things that ain't even there.
Ni kweli. Mm.
Kama uwezani, wachana tu nayo, haina haja ukuwa ume raise standards uanze kusema ati yo.
Mm-hmm. Ni ukweli.
So you just put on pressure kwa wazazi wako, unawaambia, "I need money to do this," while in real sense you just want to buy maybe an, okay, hizi siku tunaziita ashawo outfit.
Mm-hmm. Yeah. Oh, uh-huh. Do my hair. Mm-hmm. My hair. Yes.
You just want a ashawo outfit, and then these things are there, these things will come.
Uh-huh. Can you imagine?
If you really want it, just work for it.
Mm-hmm.
Lakini si eti umetoka huko kwenye umetoka due to peer pressure, unakuja town, unapata the only easiest way to make money maybe ni through usherati ama nini, and you venture into it.
Yes. Mm-hmm.
Si kitu poa.
Ni kweli.
Imagine hata mzazi wako akijua hivyo.
Ndio.
Like, aki tusipatie pressure wazazi, tusisumbue wazazi tafadhali.
Mm-hmm. Ndio.
Just live within your means or even below your means.
Mm-hmm.
There is no harm to that actually.
Yes.
It's so nice to live within or below your means juu the moment unajikubali na unaishi within or below your means, below your means, sorry, I don't think kuna mtu anaweza kusumbua or I don't think utawahi bebwa na peer pressure, and it doesn't hurt.
Ni ile ambaye? Ndio. Mm-hmm. Yes. Uh-huh. You won't be hurt anywhere. Yes, hautakuwa. Yeah.
Actually, it's the sweetest way of life juu no one will have your attention.
The most simple.
You will just be there doing you.
Mm-hmm. Yeah, and it's also called sticking to your lane.
Yeah. Yeah, just stick to your lane.
Huh?
Kama if you love expensive things, remember you're just here for a short period of time.
Yeah. Mm-hmm.
Just work it out and maybe after some time hizi vitu zote zitakuja, utatumia hizo manguo unataka, you will get them.
Mm. Yeah.
That luxurious life you want, just work for it.
Ndiyo.
It will eventually come.
Mm-hmm.
Yeah.
Alafu pia kuna mm-hmm.
Something else, apart from that, tunaweza sema drug abuse.
Mm-hmm. Yeah.
Drug abuse, it's negatively affecting the youth.
Ndiyo.
Aha, uko na nini cha kusema about drug?
Mm-hmm. Yeah, back in college, oh my God, we used to see our fellow students wanapotelea katika drugs.
Mm-hmm.
Unaona, watu ambao tunawajua, hatuwezi anza kusema fulani fulani, watoto wa politicians, watoto wa musicians tumesoma nao, people who are big here in the industries, kuna celebrities ambao tumesoma nao katika mashule kubwa kubwa, lakini unapata ule mwanafunzi wakati wa darasa haji darasani, unapata wakati lecturers anawatafuta hata mtihani hafanyi, zile in between cuts, unaona zile ambazo zilikuwa zinampa mtu maksi, lakini unapata wakati wa party Friday, Monday, Tuesday, Wednesday, they're always partying, taking shisha, taking alcohol, bangi, cocaine, every kind of drug.
Aha. Mm-hmm. We can't mention names. Yeah. Mm-hmm. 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 Yeah. Mm-hmm. Yeah. And they take these drugs in the name of ni sherehe ama ni kurudishia mwili shukrani.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Ama ni birthday fulani.
I don't think it's okay. You people know of liver cirrhosis, you people know of cancer.
Yeah. Mm-hmm.
So whatever you're doing, just know everything that you do has consequences.
Yes. Mm-hmm.
The moment you venture into drugs, it's okay.
Yeah.
We are not your parents, hatuwezi kukukataza, but what I would advise you, please, please, wachaneni na drugs.
Of course. Of course. Mm-hmm.
Drugs, it's not something nice. It's not something good.
Yeah. Mm.
Excessive take or excessive Okay, excessive takes of these drugs unaweza jipata pabaya.
Yeah. Yes. Mm-hmm.
Imagine right now you're busy partying, you are in your 20s, eh?
Yeah.
Uko tu hapo party after party, pombe after pombe, shisha after shisha, bangi after bangi, and then while you are in your 30s or your 40s, unani add kwa group yako ati you want to go to India kufanyiwa surgery sijui ya nini.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm. You overdose. Can you imagine? Mm-hmm. Some people even are not lucky enough for the surgery.
Jibambe, but remember, for me, I'm stingy.
They overdose.
I don't have money for that.
Mm-hmm. Some people overdose in the process.
Yeah, you can overdose and you can lose your life in the long run.
Yeah. Be found dead. What for? Hmm?
There's no need.
That's so bad.
So mi naweza sema please youth, tuache kutumia drugs, tuache because me I think kama saizi people have just hii kitu ya drug, like it has been, okay, it's not even legal in the country, but ni kama youths wameilegalize juu like hizi vitu ziko almost everywhere.
Ni kweli. Mm-hmm. Ndiyo. Ni kweli. Hata ukipita mitaani wasikia harufu ya bangi, kama sigara tu.
Yeah, hizi vitu ziko, and hadi najiuliza, but this thing is illegal, imefikaje?
Yes. How comes?
So it's just everywhere, but it being everywhere doesn't mean that you have to venture into it.
Mm-hmm. Ndiyo.
Please stay away from drugs.
Yeah.
Don't do drugs, tafadhali, tafadhali youth, because this is for your own good.
Mm-hmm. Ni ukweli.
Aki, health is expensive. I wish you all knew how health is expensive.
Yes.
Just focus on the you can find ni sawa, wengine wanasema they find happiness in using drugs, but for me I can say you can find happiness in other things.
Yes.
You can, yeah, there are activities that can bring you joy.
Activities. Yeah. Mm-hmm.
Have you tried swimming?
Yes.
Have you tried surfing?
Yeah. Going for vacations.
Have you tried boat rowing? Have you tried road trips?
Yeah.
It's okay.
Mm-hmm.
Si lazima ufanye drugs ndio ati upate satisfaction ama maybe you upate the happiness you all claim to say that you get happiness in drug usage ama drug abuse.
Yeah. Mm-hmm. The satisfaction. Yeah. Mm-hmm. Yeah. You can
Haina haja. Tafadhali try something else. Just find a hobby and avoid being idle.
there is yeah.
Juu sasa pia naweza sema idleness inaweza kufanya uabuse drugs, ati sasa you just want to be high and feel some other vibes.
Ndiyo, hiyo inachangia. Mm. Mm-hmm.
I think if you're not an introvert, you can't stay alone.
Mm-hmm.
Just go where there are people. There are so many things there.
Ndiyo, ndiyo, kweli.
You can crack jokes, you can laugh, you can try some things like riding bikes. Like kuna vitu mingi sana za kupata happiness.
Mm-hmm.
Si lazima drugs.
Alafu pia kuna yale madai ambayo hii point number one, lack of job opportunities, ndio inachangia katika hii drug substance abuse.
Yeah, exactly.
Unaona hiyo idling kama vile ulivyoisema.
Yeah, idling.
Yeah, so activities like the ones you mentioned, also church activities, also going to your religion, it doesn't have to be the church. Unaweza kuwa wewe una dini nyingine ama una hobby nyingine, talanta nyingine, ama una mambo mengi ambayo unapenda kufanya.
Yeah.
You can get yourself into that, get busy, because an idle man is the devil's workshop.
Exactly. That is what I wanted to say.
Yes.
An idle mind is always the devil's workshop.
Mm-hmm.
So please find something constructive to do.
Ndiyo.
Find something to distract you.
Kabisa.
Get a hobby.
Ni ukweli.
If you love drawing, you love skating, you love dancing, it's okay.
Yeah.
It's okay. You can find happiness in that. And in the long run, this is like a physical exercise. Hizi vitu zenye unaweza fanya tu na mkono yako, so after that utakuwa refreshed kwa akili, you will feel good, happiness pia itakam.
Mm-hmm. Ndiyo. Yes.
So tafadhali, you can find happiness in something else.
Mm-hmm.
Avoid this drug abuse thing.
Yes. Ndiyo. Nafikiri kwa sasa wanatuelewa ama vipi watazamaji?
Yeah, mnatuelewa. By the way, for all those who are watching, don't forget to like, subscribe, share and comment at all our social media platforms.
Yes. Mm-hmm. Ndiyo. Yeah.
Pale Facebook utatupata kama US TV Kenya, Instagram still US TV Kenya, YouTube US TV Kenya, Twitter US TV Kenya.
Mm. Yes. Yeah. You go to TikTok here.
Please, TikTok pia US TV Kenya.
Yeah. Mm-hmm.
Kindly like, subscribe, share, and comment.
Ndiyo.
And we will be here to read all the comments that you all will send us. And yeah, we will be giving the feedback to you.
Yes. Ndiyo. And it's always good to hear from you because we won't always be telling you what you want to hear. Kuna mambo mengine pale katikati yenu ambayo mnataka tusikie sisi tukiwa hapa.
Yeah.
Kwa hivyo kama unaona kuna pointi ambayo ungependa iongelelewe kama mzazi, kama mwana youth, kama katika kiwango hiki ambacho tunaongelelea kitengo cha lack of affordable housing kwa mfano, kama unaona vipi vile nyumba kama huku town vile affordable, unacheki vile ziko kwa bei ghali.
Yeah. Yeah, nyumba also in the towns, they're very expensive.
Mm-hmm.
Housing nayo Nairobi and education, it's really a challenge.
Yes, ndio.
Yes.
Manyumba ziko za bei ghali and it's not something nice. Maybe for the youths wenye maybe this person is unemployed, una expect atoe wapi hii rent?
Yeah.
So these people end up living in places maybe kwa slums, juu huko ndio wanaweza afford.
Yeah. It's cheaper.
Yeah. Juu in town nayo houses are really a burden and they are very expensive and it's not,
Yeah. And then not many people live with their parents in town.
yeah, not everybody lives with the parent in
Yeah. There are those who are lucky wenye wazazi wao wako huku.
wako huku.
Yes, there are those who are lucky.
Don't take that for granted.
Not for granted.
Well, wengine wetu tunatamani hiyo because hey, rent, it's a whole issue.
Yes. Unapata unaishi na mzazi wako pale Githu, pale Kahawa, Thika Road, South B, Pipeline, eh?
It's a whole issue. Ehe.
Any area in Kenya, Mombasa, Nairobi, Kisumu, you should just thank God for that opportunity because wanayouth wengi wakati ambapo hawana makazi na hawana kazi ya kufanya, alafu pia unapata maisha gharama iko juu, hauna kazi, hauna mahali pa kukaa, hauna chakula chako cha kila siku. That can be a big challenge which will lead to mambo mengi mengi kama usherati, anasa, crime rates ambazo si vizuri. Kwa hivyo ukiwa pale nyumbani, tunakusihi, tunakuomba pale ambapo ulipo ushikilie vile vile, kama unachapa kazi katika kinyozi, big ups to wale wako katika masalon, wako katika mahoteli wanachapa kazi zao. Just take your job seriously and all in all God will bless the work of your hands.
Yeah, sure.
Ndio.
Something else tunaweza sema this social media pressure.
Ndio.
Social media pressure. Tunaweza sema this thing is really affecting the youth, by the way, juu sasa kwa social media pressure iko pale, mtu anaona, "My goodness, this girl at my age is living this kind like a luxurious life and I'm here, I have nothing and I want to be like that person."
Yeah. Yes. Uh-huh. Oh. Yeah. Yeah.
And now due to that pressure unajipata una venture into some things that are not healthy for you.
Not good.
Unaona hata saizi ladies in town, they have normalized that wababa thing in the name of kutafuta soft life.
Yes. Aha. Can you imagine?
What do you think?
Wakisema mimi mwili wangu haukuumbwa kuumia umia, sikuumbwa kung'ang'ana.
Yeah.
My friend, you should get to work and put your hands and put your skills and everything that you know.
And something beautiful you all ladies need to know is that you can get everything that you want, just work for it.
Yeah. Ndiyo.
But si hiyo njia rahisi. You know nothing comes easily.
Ndiyo.
Kwanza hiyo cheap yenye mnataka, cheap is expensive.
Hiyo soft life.
By the end of the day, I can say you can have all those things and end up depressed.
Yes.
So hizo vitu zitakusaidiaje?
Yes.
So please, just work hard, jipange, jitume wewe kama wewe.
Yeah. Ndiyo. Yes.
Mungu ata come through and if the time is due, everything will align.
Kabisa. Ndiyo.
Usiforce. Yeah.
Kabisa.
Kama unaona like my pocket does not allow me to live luxuriously, there is no need for you ati sasa uanze kusema, "Ai, lazima nipate life kama hiyo, I'll do whatever."
Yeah. Pressure yourself.
And if you're still a student, focus on your books, graduate, hustle.
Ndiyo. Yes.
But pia unaweza hustle ukiwa shule. Just look for something, tengeneza kitu, hata kama it's something small.
Yeah. Ukweli. Ndiyo.
By the end of the day it's yours. And remember, leo ukitengeneza 5 bob, kesho 10, ita multiply too and it's yours.
Ndiyo. Yes.
Nobody can take that away from you. And the moment you yeah, you can save, and the moment ukianza tu hivyo pole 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 pole, itapick, itajipa.
Hiyo kusave pia ni mzuri. Ndiyo. Yes.
Kuna time you'll be making thousands, a hundred of thousands, millions of money, na itakuwa yako.
Ni ukweli.
You will be so proud of yourself. Sidhani kama saizi baba wako akikupea do, you can come floss or boast in front of your family members of ati leo nimepewa 100.
Yeah.
Like hii kitu ya kupewa hata si tamu.
No.
Hebu try and look it for yourself.
You don't even, unaona mara kwa mara unapopewa kitu, hata ukiwa mdogo, ulipokuwa ukipewa pesa, ulikuwa una last nayo 24 hours, kwa sababu jambo ambalo haujatolea jasho, you don't know how to use it wisely.
No, you don't. Yeah.
Unatumia vile kiholela holela tu iishe, Unatumia iishe, alafu pia upewe pesa tena.
And that is why nawaambia most of these city girls, unaona ako na mbaba, but ndio nilikuwa naambia watu, do you think these wababas mkiwaambia sahii, ukimwambia nibuyie pombe hata ya 50,000, he will.
Ndio. Sahii hata mambo madogo kama chakula inashinda watu kununua. Sukuma wiki na sima tu.
Inakushinda.
Just sukuma wiki and the normal ugali. Let me call it ugali, this is Nairobi. Ugali and sukuma wiki. Ama unapata jirani yako ananukisha kuku, ama labda wewe ni fan wa omena, ama tuseme tu machakula mazuri mazuri, unaona? Alafu you want to live the life that your neighbors and your fellow friends are living, but you are not able to.
Are living, yeah.
Just have Trusting God that He can provide for you a balanced diet.
And please be patient.
Kwa sababu hata ukikimbizana na zile vitu kubwa utajipata umeingia kama wizi, ujipate pia umeingia hiyo anasa vile.
Yeah. Yeah.